Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikufahamishe kile ambacho kinaendelea. Katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, Wakenya walimchagua Rais William Ruto kuongoza taifa la Kenya na akaapishwa akaingia Ikulu. Sasa yeye ni amri jeshi mkuu, yeye ni rais katika taifa la Kenya kikatiba. Lakini sasa anapoendelea na majukumu yake Ikulu kama rais, ametumiwa ujumbe mbaya, ujumbe ambao hata yeye hawezi kuamini, ujumbe ambao unatetemesha, ujumbe ambao una makali yake. Naomba kuweka ujumbe huo hewani ili tuisikize, kwa sababu unaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Naomba tumsikize kwa sababu vile mnajua siku ya jana, siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka huu 2026, mrengo wa upinzani ukiongozwa na Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i na viongozi wengine akina Martha Karua walikuwa kule Ukambani kuendesha siasa zao. Lakini wakati seneta wa kaunti ya Kisii Richard Momoima Onyonka alipokabidhiwa kipaza sauti, yale ambayo alizungumza huwezi kuamini. Kuna ujumbe hapa alituma kwa Rais William Ruto ambao uliweza kutetemesha taifa la Kenya. Tusikize seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka akiwa Ukambani.
Kwa sababu William Ruto ni mtu mwizi, anaiba mashamba, anaiba nyumba, anaua watoto, anaiba school fees. Fika pale Ukambani, waelezea hao ni ndugu wa Wakisii, hao ni ndugu wa Mijikenda, hao ni ndugu wa Wameru, hao ni ndugu wa Wakikuyu. Nyinyi ni watu moja, mkae pamoja, mshikane, alafu ndio mshinde kura, kwa sababu William Ruto ni mtu mwizi.
Umesikiza ujumbe huo wa Richard Momoima Onyonka, vile alitoa madai kuhusiana na amri jeshi ambaye ni Rais William Ruto. Hayo ni madai yake kwa sababu hayajathibitishwa hadharani kwamba rais anahusika kwa hayo ambayo ameyazungumza. I don't want to repeat myself because you have listened what Senator Onyonka had said. Mbona tunakutana na matamshi ya aina hii wakati huu? Ni kwa sababu ya siasa za mwaka 2027. Ndio maana viongozi wanaendelea kurushiana maneno hapa na pale kama njia moja ya kuhakikisha ya kwamba wamepata uungwaji mkono. Tumefika nyakati mashambulizi ya matamshi kati ya mrengo upinzani na mrengo ule wa Kenya Kwanza kuzungumza mambo ambayo huwezi kuyaamini. Sijui ni siasa za propaganda ambazo zinaendelea katika taifa la Kenya ama ni siasa za ukweli. Unajua siasa wanasema ya kwamba ni mchezo mchafu, na ukiingia siasa unaweza kuambiwa maneno ambayo hata wewe huyajui. Unaelezewa historia hata penye ulizaliwa, na we mwenyewe hujui historia yako. Kwa hivyo lazima uwe mvumilivu wakati unaingia katika sekta ya siasa. Siku ya Jumapili, Ruto yeye mwenyewe alisema ya kwamba hata waendelee kumtusi hapa na pale haina shida, kwa sababu yeye atajitetea yeye mwenyewe. Tumsikize Rais William Ruto kile ambacho alizungumzia mrengo wa upinzani kuhusiana na matusi ya hapa na pale.
Kunitukana, no problem, kwa sababu mimi ni mwanaume naweza kujitetea, lakini wajane na mayatima hawawezi kujitetea. Dunia hii tutawatetea.
Umesikiza kile ambacho Ruto alikisema yeye mwenyewe. Kwa hivyo wakati huu tarajieni kujua mambo mengi kuhusiana na wanasiasa. Lakini ikiwa kuna mtu anadaiwa kufanya jambo fulani, ikiwa mtu amehusishwa kwa sakata fulani, ikiwa mtu amehusishwa kwa makosa fulani, kwa sababu kuna katiba ya Kenya ambayo inatoa amri, inapeana nguvu kwa vyombo vya dola husika, haswa EACC, kufanya uchunguzi kuhusiana na haya ambayo tumeanza kuyajua, ili kuundia Wakenya msingi na picha halisi kuhusiana na yale ambayo wanasiasa wanaendelea kuyazungumza wakati wanachapa kampeni hapa na pale. Na siasa za 2027 zitakuwa siasa ambazo zitachukua muda mwingi kwa wanasiasa, na hata wengine wamesahau kufanya maendeleo. Kuna baadhi ya viongozi ambao walichaguliwa wamesahau kufanya maendeleo, wameanza siasa na mapema. Ili hali sasa hivi tumebakisha miezi karibu 14 ili uchaguzi ukaweze kuandaliwa katika taifa la Kenya. Na Wakenya lazima waende kutumia report card kwa kila mwanasiasa, ni kipi ambacho alifanikisha kukifanya. Ikiwa alifanikisha kufanya siasa za uchochezi, ikiwa alifanikishwa kufanya siasa za matusi, ikiwa alifanikishwa kufanya siasa za kutofautiana kila wakati, imefika wakati wa Kenya wanastahili kusimama na msimamo wa kuonyesha kwamba imefika wakati lazima viongozi wachaguliwe wa kufanya maendeleo. The most expensive campaign we are going to have in this Republic of Kenya ni hizi za 2027. Na kila kiongozi anajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba anaenda kushinda. Kwa hivyo tuwe makini sana, tuwe watu ambao wanaona mbali, tuwe watu ambao tuko na maono, ili tusije tukaingiza tukakalisha viongozi ambao hawataleta maendeleo. Je, wewe unaamini wanasiasa yale ambayo wanayozungumza? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza baadaye. Nitakuwa naonekana kwa picha, lakini naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda ama link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.